Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho Ricardo Momo ameweza kukizungumza siku ya jana kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, kwamba Diamond bado asilazimishwe kuoa. Muda wake ukifika wa kuoa ataoa. Anasema kwamba sasa hivi ni mtu mzima yule, sio mtoto mdogo kwamba apangiwe nini cha kufanya. Anasema kwamba ndoa ni majaliwa. Ukiona mwenzako anataka sana ndoa alafu mwenzake hayupo tayari, basi inabidi asubirie mpaka mwenzake atakapokuwa tayari. Sasa baada ya Ricardo Momo kuwa amesema hivyo, hapa komenti za watu kiukweli ni nyingi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna ndoa hapo mzee, kama ndugu ndo wanasema hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba yani namfili Zuchu, anasema kwamba nilijibiwa hivi hivi mimi nikaendelea kujipa moyo hapo, hamna mtu anaolewa isee. So huyu hapa naye anasema alishapitia situation kama hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, anasema kwamba hapo haolewi mtu aisee, maana kona ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kabisa aisee, wanachengesha tu, lakini ukweli ndo huo. Kwa sababu kwamba siku zote ukiona majibu hayaeleweki jua tu hamna kitu, wanashindwa kujibu ukweli, maana utaumia. Yakasema kwamba Zuchu mwaka 2025 jamani, let it be about your work. Anasema kwamba turn down on your relationship. Anasema kwamba we are tired, tukiamka asubuhi Zuchu ameolewa kwamba ameolewa haolewi. Kama mashabiki inachosha. Anasema it's your private life, when it will happen it will. Anasema kwamba but kama shabiki I wanted to hear more of Zuchu the brand than Zuhura. Anasema kwamba Diamond Platnumz, you are the man. Anasema you can put an end to all these discussions. Anasema ninyi wawili mna mipango yenu. Anasema cut down on all these noises. Anasema kwamba it's kwamba anasema inakera sasa. Anasema kwamba kelele zimetoka kwa album Everyday Zuchu Simba, wanaoana hawawani. Du. Yakaja sasa pia kwamba ndoa ni agizo la Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Kama mtu una imani na hofu ya Mwenyezi Mungu lazima uingie kwenye ndoa ili kuepuka uzinzi. Anasema vijana oweni jamani, acheni dhambi. Kwa sasa kwamba mimi nadhani Wasafi ni taasisi kubwa sana kuongelea mambo kama haya kila siku. Anasema kwamba tunaonekana kama tumekosa content. Diamond Platnumz, hii media inawezekana kuna kwenda bila kwamba inawezekana kwenda bila kutumia haya mambo ambayo sio ya faida sana, lakini pia Zuchu tunapenda kipaji chako na sio mambo yako private ambayo naona kama yanaharibu taswira yako. Yakasema pia kwamba sure kabisa. Anasema kwamba make yanashusha brand yake Zuchu. Sasa hivi Diamond Platnumz akiongelewa popote huko YouTube anaongelea kazi zake tu na ukubwa wa brand yake. Ila wewe ni midahalo ya Diamond Platnumz na mapenzi ambayo ndugu zake wote na mama yake hawajui kwamba hawayajui public. Anasema kwamba na ndio maana wameamua kuacha kukusupport public. Anasema kwamba it's a red flag. Anasema kwamba and you can't see. Kila interview unazungumzia mtu ambaye akimzungumzia kwamba mtu ambaye akizungumza kuhusu wewe anaongelea kazi tu, wewe ndo uko busy na mapenzi. Anasema wewe ni msanii mzuri sana, ila yote ni kukudhihaki kila siku, tafuta namna kwamba ila haya kwamba wewe ni msanii mzuri sana, ila hayo mapenzi ya kukudhihaki kila siku, tafuta namna ya kuya overcome. Yakaja akasema pia kwamba mwana ana hekima sana. Anasema kwamba ni kama kwamba ni hekima sana iliyopitiliza, kwamba mwana ana hekima sana iliyopitiliza, Suleimani wa Kibongo. Yakasema pia kwamba mimi nikajua Zuchu alishaolewa. Anasema kumbe bado maskini, kumbe bado maskini. Anasema kwamba sasa mbona anawaambia wenzake wachezewe kwenda mara hawamng'oi. Kumbe naye anachezewa tu. Yakasema pia kwamba anasemaje, my prayer this year Zuchu will get married to the man of her heart. Anasema kwamba who will love her, respect her Anasema kwamba mbona kuna wanaume wengi tu huko nje ambao wako tayari kukuoa Zuchu. Anasema kwamba I want Wasafi to deal away with this topic. Anasema kwamba kiukweli inafanya bosi wenu Diamond Platnumz kuonekana ni mtu mbaya ambaye hataki kuoa bali anapenda kuchezea wanawake. Anasema kwamba remember, anasema kwamba pale okay. Sawa, huyu kidogo ameandika vitu deep. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba tupate somo kidogo baby, kwa sababu kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Kwa sababu kwamba leo tunapanga maneno vizuri, lakini ni ngumu sana, wacha tujaribu, tusikosee mtu yoyote. Akasema pia kwamba asilazimishe ndoa. Anasema maana ndoa hupangwa na Mungu na Allah, kwamba hupangwa na Allah. Anasema kama Allah kama kamwandikia Mondi atamuoa, kama Mungu hajaandika hawezi kuolewa. Kwani ana kasoro gani? Anasema kwamba kama Mungu hajaandika haolewi. Kwani Zuchu ana kasoro gani? Bado ni mdogo sana. Anasema kwamba kung'ang'ania tafrani ya kimataifa hana heshima. Diamond Platnumz afanye kazi, aache mapenzi, atapata mchumba. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa ni ndugu jamani, kweli kabisa, hata sauti zao tu ni kama ya Diamond Platnumz. Okay. Huyu akasema pia kwamba Zuchu ataolewa tu hata kama sio na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Diamond Platnumz amtumie tu alafu kisha muache ama. Huyu akasema pia kwamba wewe umetumika au hujatumiwa, na kama umetumika umetumika na wangapi? Anasema hakuna jipya chini ya jua. Huyu akasema pia kwamba acha ujinga wewe. Anasema mwanao huwezi furahia eti kama yupo na Diamond Platnumz atolewa na mtu mwingine. Kauli gani hiyo? Mimi nilitegemea aombe huyo huyo Diamond Platnumz ndo amuoe.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.